Ya Utamaduni na Turathi za Kitaifa imekusanya dawa za kiasili kutoka kwa madaktari tofauti wa tiba za kienyeji katika kaunti ya Kakamega ambazo zitakaguliwa katika mahabara na wanasayansi iwapo zinaweza kutibu virusi vya korona. Tupate taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa utafiti katika makavazi ya kitaifa Dr. Evans Tarachi, serikali kuu tayari imenunua dawa hizo kutoka kwa madaktari hao wa tiba za kienyeji na kuwa watashirikiana na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI kuzikagua kabla ya kuziidhinisha kwa matumizi.
Tayari tumekuwa na maongezi na madaktari kadhaa, wametuonyesha dawa yao. Kupitia kwa huu utaratibu tumerithika kwamba tutanunua hii dawa kwa ajili ya kwenda kuipima na kuikakua kule Nairobi.
Kwa upande wake Luko Tipo, afisa wa tiba za kiasili katika serikali ya kaunti ya Kakamega, anasema kuwa iwapo dawa hizo zitaidhinishwa, basi itakuwa afueni kwenye juhudi za kukabili msambao wa virusi vya korona nchini.
Ikiwa utafiti ambao unafanywa na National Museums of Kenya utafaulu, itatupatia sisi kama Kakamega County quite a lot of mileage, kwa sababu tutakuwa na hakika ya kwamba wale watu wetu katika kaunti hii ambao wanaendelea kuathiriwa na ugonjwa wa korona wataweza ku access treatment ya hizo symptoms kwa njia ambayo ni ya haraka sana.
Hatua hii itapiga jeki juhudi za serikali kuhakikisha kuwa nusu ya Wakenya wamechanjwa dhidi ya virusi hivyo vya korona kufikia mwezi Juni mwaka ujao, ili kuhakikisha kuwa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zinaendeshwa bila wasiwasi wowote.
Tena ingine imekuja inaitwa Moderna. Tumepata doses 18,000. So ningemwomba tu nyinyi wote, sasa iko open kwa kila mtu, hakuna restriction mpaka uwe na miaka 88, kwa sababu tuna lengo kufikia mwaka ujao Juni, karibu nusu ya watu wa Kenya wao wamechanjwa, ndio tuweze kufanya siasa yetu, watu kutafuta kura vile inatakikana.
Dawa hizo zimekusanywa na madaktari wa tiba za kiasili kutoka mimea tofauti katika msitu wa Kakamega.
Naona dada wa media.
Mulindi Kerry, Look Up TV, katika kaunti ya Kakamega.